Kiapo. Grace Ng'ang'a, KTN.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya mpango wa kunufaisha zaidi ya wanafunzi 40,000 kutoka familia maskini kwa kuwapa ufadhili wa masomo. Mpango huo maarufu kama No Child Left Behind umesifiwa kubadilisha maisha ya wanafunzi katika maeneo mbalimbali kama vile eneo la Mwakirunge lililo na shule tatu za umma, shule ya upili ya Marimani, shule ya upili ya Mwakirunge na ile ya upili ya Kashani. Baadhi ya walimu, wazazi na wanafunzi walizungumzia manufaa ya mpango huo.
When the governor's scheme came in, and it is, we are talking about around 280 students being paid for 5,000 each, that is over a million, my brother. Our wage bill is about 400. So if a million comes into your account, you can be rest assured that for the next 3 months, you can be able to pay the workers, and you will have, again, something that can be able to feed the young ones.
We were able to get 300 students benefiting from the program, translating to 1.5 million. And any principal can tell you, when you're given 1.5 million at a go to your school, you are able to run most of your programs and you do so well.
Huu mradi manake niliona una faida kwa sababu mimi mwenyewe japokuwa najikakamua, lakini pato langu bado liko chini. Hasa nikiwa nimeboostiwa kama hivyo, hata mi nashukuru. Yenyewe hata hivyo ni kidogo, kama wangelikuwa wanatuongeza nyingine ingekuwa afadhali sana.
Nasikia furaha kwa sababu kuna wakati wengine siendi shule, naweza nikaregeshwa na school fees. Lakini sasa hivi vile tumepata huu msaada, nasikia furaha sana kwa hivi, kwa sababu sasa hivi masomo yote naweza nikapata kwa muda, hakuna somo ambalo laweza likanipita.
Sisi twashukuru kwa huu mradi tangu uanze sasa ndio tumepata kujaza hiyo basari ya kwanza ya kaunti, lakini huwa tunajaza hizi za MP.
Na criteria iliyotumika ni kwa mtoto mwenyewe ana bidii na mtoto wazazi wake wanajitahidi, lakini hali ni ngumu. Ndio mkachaguliwa nyote, mkawa mko hapa 374, muliperform, mkawa hamuna uwezo. Tukasema ya kuwa katika uongozi kuna mambo mengi tutakaoweza kukumbukwa nayo.
Wakati huo huo, mbunge wa Wajir Kaskazini Ibrahim Abdi Sane amewataka vijana kukataa kutumiwa.